Na mzee Haruni moja haikai, mbili haikai, wala tatu haipai. Hapo mzee Haruni mawazo ni tele, kwa sababu binti yake Helin hayupo nyumbani, na mbaya zaidi ameondoka na mjukuu wake Hamid. Sasa bwana mkubwa Kemal alitoka nje kumwambia baba mkwe, vipi, mbona sioni mwitikio wako? Lakini akamwambia hivi, vipi na wewe umeshafanya jaribu kutafuta labda marafiki zake na Helin? Anasema ndio, wote hawajanipa majibu yanayoweka. Huku upande wa pili bwana mkubwa naye Racha afika pale na kuanza kumtupia maneno makali sana bwana mkubwa Kemal kumlaumu kwa sababu hiyo ndio chanzo cha kila kitu. Lakini kwa bahati nzuri wakapewa taarifa na afisa moja TRMC kwamba bana, kuna gari huku limetelekezwa, kwa njoo mlitazame. Kwa bwana mkubwa wakati anaelekea sasa kutazama hilo gari, ndipo familia ya bidada Asia inaamua kumpigia simu bwana mkubwa Kemal kumjulia hali amefikia wapi, anambia bana, kuna gari limetelekezwa. Kwa akafika mpaka eneo la husika ambalo gari limetelekezwa, wanafika pale kweli bana, gari lilikuwa ni la bidada Heli. Sasa katika kufika pale, afisa anaambia jamani, gari hapa limetelekezwa, lakini hakuna chochote tulichojaribu kukipata. Inaonekana huyu bidada ameacha simu na ameamua kutokomea mbali. Sasa huku upande wa pili zaidi anaambia baba mkwe, huyu binti yako na hakika hajaenda mbali, kuna sehemu tu yupo anakula bata. Akaonekana zaidi ni za mwamwa, anaongea vitu ambavyo havieleweki. Huku bwana mkubwa Kemal alipata kukokota kigari cha mtoto wake Kitoi. Hasa kwa bahati mbaya akaenda kumuonyesha afisa. Afisa akamwambia vitu, tumeamua kuleta timu ya wazamiaji. Kusikia timu ya wazamiaji akaanza kupagawa akiamini kwamba labda mtoto wake atakuwa amedumbukia. Sasa mama yake na Heli Binet huku nyumbani alipata kwenda kwenye vitu vyake na akagundua kwamba passport hakuna na kiasi cha dola 10,000 hakipo. Kwa hiyo ndipo alipojua kwamba huyu bidada hajazama wala hajafa, yuko tu sehemu ameamua kula bata. Wakabidi wampongeze bidada zaidi. Huku bwana mkubwa Rachi naye alianza kuwashiwa moto mkali na bwana mkubwa Kemal akionekana naye alimlaumu kwa sababu za kijinga jinga. Hasa bidada mwenyewe Helen alikuwa ameenda kwa shoga yake. Shoga yake huyu anaitwa Seima. Seima bana ni mtaalamu wa masuala ya boti za kukodisha. Sasa bidada kufika pale Helen ikabidi mtoto aelekezwe mahali pa kwenda kunawa ili apate chochote kitu. Huku bidada Helen akimwambia shoga yake Seima, bana, mimi nimeondoka nyumbani kwa sababu nimegombana na mamangu. Mama ananiletea maziara, afa ananiletea za kuleta. Mimi nimeamua tu nijikatae kwa sababu sasa hivi mpenzi wangu Kemal yuko nje. Kwa bidada Seima akaamini maneno ya bidada Helen, kumbe bila kujua yote yale ni yaongo. Kwa sasa hapo Seima ikabidi sasa aombwe amfanyie utaratibu apate boti binafsi ili aweze kusafiri. Sasa bwana mkubwa baada ya masongo mbingo mengi kumpita bwana mkubwa Kemal, sasa akaamua kwenda kurudi kwa bidada asiye kuna kujipoza, kutuliza akili yake. Sasa kufika pale kwa Asia, ambaye vipi umefikia? Ambaye bado tuendelea kupambana kumtafuta. Huku Merali akamwambia Kemal, umejaribu kutafuta bwana rafiki zake? Ambaye nimeongea marafiki zake wote lakini wote hawafahamu. Huku upande wa pili bwana mkubwa Mairi baada ya kufahamu kwamba bidada Zua ni mjamzito, kwa ameamua sasa kukaa naye karibu, huku Zua mwenyewe akisema kwamba anataka vitu fulani vichungu vichungu ili aweze kuweka mwili wake sawa. Kwa hiyo bwana mkubwa hapo ikambidi sasa ampigie mishefu mkuu pale hotelini aweze kumwandalia vyakula fulani vyenye uchungu chungu ili bidada ale kae vizuri, yani ajisikie amani. Ndipo bidada na bwana mkubwa Mairi wanapewa taarifa ya kwamba Helen amemteka mtoto wake Hamid na ameamua kwenda mbali. Je, watafanikiwa kumpata Helen?